Jambo muhimu sana. Tumehusiana wakati ule unafuturu, adhana inatoka, pazia zinafunguliwa zote. Wakati umekula tende yako au maji au chochote cha kufungua, omba dua. Pale ndio wakati wa kujibika dua, na ndio kwenye siri ya saumu, kukubalia saumu yako, dua yako utakayoiomba. Ni moja ya sehemu ambayo ukiomba dua yako ni moja kwa moja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuishike. Lakini nimalizie kwa kusema mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ulioko mbele yetu unatujia ni mwezi wa ukarimu, kupeana, kusaidiana. Na hii sio mwezi tu mtukufu wa Ramadhani. Nabillahi Ibrahim na mitume wengine wote wakiongozwa na mtume wetu Muhammad. Nabii Muhammad ndio tunampigia mfano wa ukarimu. Mtume Muhammad alikuwa ni karimu. Tuseme Nabii Ibrahim alikuwa ni karimu. Tutachukua mfano wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo tukiona Mtume Muhammad kumbe alikuwa ni mkarimu, Nabii Ibrahim alikuwa ni mkarimu, mitume hawa wawili, lakini na mitume wote walikuwa ni wakarimu. Basi inapaswa viongozi wetu, maustadhi, mashehe wawe wakarimu. Wakishakuwa wao wakarimu, basi watakuwa wametupa mfano mzuri, na watu wa kawaida na wao wataiga ukarimu wa mashehe zao. Mashehe wakiwa wachoyo, wakiwa mabakhili, na tayari na wale waumini wao wanatizama, wanarithi kwa mashehe zao, ndio viongozi wetu, na sisi tunakuwa mabakhili kama mashehe zetu. Sasa mitume walikuwa na mifano, na ndio maana tumeambiwa katika Qur'ani al-Karim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mtume amekuwa kwenu nyinyi ni kiigo kizuri. Yaani maswahaba walikuwa wanamtazama mtume anavyoishi, na sisi tunasoma katika historia tunamwangalia mtume alivyokuwa anaishi. Sasa mtume kafa, mtume hayupo katika maisha haya ya kawaida. Sasa walioshika nafasi ya mtume ni nani? Ni wanachuoni. Mtume anatuambia al-ulama warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi, wanatakiwa warithi tabia za mitume. Wanachuoni wachukue akhlaki za mitume, hapo tutapata faida na hapo umma tutauongoza vizuri. Lakini ikawa shekhe anakwenda kinyume na Mtume Muhammad mafundisho yake, anaharibu umma. Mfano, maustadhi wengi miongoni mwao, walimu wengi miongoni mwao, baadhi ya washehe wengi miongoni mwao ni wavivu wa kuswali, ni wavivu wa kuswali. Sasa tayari wewe ustadhi, wewe mwalimu, wewe shekhe, ukiwa tayari umeonesha kuto kuijali sala na mahaba ya sala, tayari ile jamii inayokuzunguka na wao watakuiga jinsi wewe ulivyo. Na hata siku utatoa aya na hadithi, watasema sasa shekhe mwenyewe huwa hasali, na wewe uchukua mfano ndio unaendelea na mambo mengine, utakataza zina, kumbe na wewe mwenyewe una tabia hiyo hiyo. Itakuwa ni vigumu watu kufuata akhlaki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukarimu, Nabii Ibrahimu aliijiwa na wageni. Kwa kumalizia hotuba yangu, wageni walipomfikia, idakhalu alayhi faqalu salama, qala salamun qaumun munkarun. Akawasalimia wale watu, wakaingia kumsalimia Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim akaitikia salamu. Baada ya tu ya kuingia mle ndani, Nabii Ibrahim kuonesha ukarimu, faragha ila ahlihi, akaenda kwa mke wake. Mke wake akamwambia tuandae mboga nani, mnyama mzuri, akachukua kondoo akatengenezwa. Fajaa biijli samin, akawaletea watu wasiofahamika, hawajui wametoka wapi, akawaletea chakula kizuri kilichonona, akawaambia kuleni. Kumbe wale ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Akasema sisi hatuli kwa sababu sio binadamu. Kuonesha kumsaidia mtu sio lazima wewe unamjua, hata kama humjui msaidie. Huu ndio utaratibu wa ukarimu waliokuwa nao mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunaomba viongozi wetu, maustadhi, mashehe, tujipambe na ukarimu, na hii ndio akhlaki miongoni mwa akhlaki za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa Ramadhani tukaribishane iftari, tusaidiane ili tuweze kupata rehma za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
كما باركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم رض عن الخلفاء الراشدون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان برحمتك يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.